Katika Yesu Kristo Mungu alihukumu dhambi. Katika Yesu Kristo Mungu alihukumu dhambi. Warumi sura ya 8 aya 3 anasema hivi, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Kwa hiyo dhambi zetu zimehukumiwa katika mwili wa Yesu. Ndio maana tunatembea tunajidai kwa sababu Yesu alibeba hali zetu. Warumi sura ya 8 aya 3. Ndio maana tunasema alibeba dhambi zetu katika mti wa msalaba. Na msisahau, ilimpendeza Mungu kuwa hivyo kwa sababu alisema hakuna yoyote, hakuna sadaka nyingine ambayo itanifanya nipajipatanishe na mwanadamu alinikosea isipokuwa ya mwana wangu wa pekee, nafsi ya pili. Sasa ngoja nirudi kwenye kitu ambacho nilikiacha kule. Ibrahimu alipotaka kumtoa Isaka kama maagizo ya Mungu, alikuwa mwana pekee wa Ibrahimu. Na Yesu mwana pekee wa nani? Wa Mungu, ambaye alikufa wapi? Msalabani. Na Ibrahimu aliambiwa atengeneza madhabahu, mtoto wake atolewe sadaka wapi? Madhabahuni. Na msalaba ni madhabahu ya Kristo. Simepata connection eh? Kwa hiyo ni kama Isaka alikuwa mfano wa Yesu pia. Okay. Hukumu ya sheria imetimizwa na nguvu za maovu zimeshindwa. Hapo kwenye Warumi sura ya 8 aya 3. Hukumu ya sheria imetimizwa na nguvu za maovu zimefanya nini? Zimeshindwa. Tunaona tena Wakolosai sura ya 2 aya 14 anasema hivi, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Wakolosai sura ya 2 aya 14. Hukumu ya sheria imetimizwa na nguvu za maovu zimeshindwa. Kwa damu yake Yesu Mungu amejipatanisha na Wayahudi na wapagani, amewafanya wawe mwili mmoja. Waefeso sura ya 2 aya 14 hadi 15. Ndio maana tunasema kwa damu yake Yesu ameliondoa kile kiambaza, akapatanisha upande wa kwanza na upande wa pili. Hakika ni kama msalaba umesimikwa kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Katika msalaba watu wote tunakutanishwa, tunasamehewa, tunawekwa upya tayari kumwelekea Mungu, na Yesu ni njia. Narudia hapo. Hakika ni kama msalaba umesimikwa kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Katika msalaba watu wote tunakutanishwa, tunasamehewa, tunawekwa tayari kumwelekea Mungu, na Yesu ndio njia. Yohane sura ya 14 aya 6, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Namalizia, mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Simenipata eh? Kwa hiyo msalaba uko katikati ya Agano Jipya na Agano la Kale, na sisi tumekutanishwa pale, na tukimkumbatia Yesu ambaye ni njia tunafika. Ndio maana tunasema msalaba ni daraja. Bila hili daraja hatuna access kwenda mbinguni. Mmenipata hapo eh? Ni lazima msalaba. Kwa hiyo ni lazima kupitia msalaba, ni lazima kubeba msalaba. Jamani, tuko pamoja? Na huo msalaba, hiyo njia ni Yesu. So tunapotaja msalaba ni Yesu. Daraja liko hivi. Huu ni msalaba. Ukiondoa daraja kuna mtu hapo, huwezi kupita. Chini kuna mamba, kuna fisi, kuna kila kitu cha uharibifu. Kwa hiyo ila ukipita kwenye daraja uko salama. Wakati simu zimeanza kuja, walichora kikatuni fulani, watu kadhaa wamebeba misalaba sawa, kama mnakumbuka. Wakaanza safari. Kumbe ile misalaba baadaye itawavusha. Mmoja akaona mzito, safari ilivyokuwa inaenda, akakata. Anaposonga mbele akakata.
Anaposonga mbele kabaki kakipisi, anatembea kwa, anaona hapa hao jamaa wajinga tu wanabeba msalaba, mimi nimebeba. Sasa imefika mahali kuna mto mkubwa, namna pekee ya kuvuka ni kulaza ule msalaba ili uvuke. Yeye analaza, unatumbukia. Wale wengine wanalaza aka wanapita, na hamna kumpa mtu mwingine msalaba wako. Jamaa akabaki, wale wakavuka. Si mnaelewa hiyo picha eh? Huyo ni Yesu. Kwa hiyo bila msalaba hakuna mafanikio. Sasa hii inatusaidia nini wapendwa? Kuna kitu kingine kinaingia, tuwe na uvumilivu, lakini unaoambatana na unyenyekevu. Somo la unyenyekevu ni kubwa, tena hilo ni kubwa sana. Lakini tuwe wasikivu kwa sauti ya Bwana ambayo inatujenga kwenye uvumilivu wa kweli, lakini pia tuwe watii kwa sauti ya Bwana. Isaya sura ya kwanza ya 19, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Hilo neno nalipenda sana, utii, utii. Unajua mara nyingi hatufanikiwi usahau ya kukosa utii, eh? Yes. Kwa hiyo no way to success without the cross au the crucifix. Ukisema cross ni hii hivi, crucifix ni maana yake na Yesu mpambe. Mmenielewa eh? Sura ya kwanza ya 19. Sura ya kwanza aya 19.